Na wakati anafungua fursa ambayo leo tunaitumia ya mikutano ya hadhara, moja ya jambo aliliwekea msisitizo ni namna alivyobeba ajenda ya katiba nchini na kuliangalia namna nzuri ambayo tutakwenda kupata katiba yenye maridhiano ya wote. Aliliweka vizuri sana. Nyinyi mnajua katiba ambayo tulikuwa tunaipendekeza ilikuwa ni mwaka 2014, miaka kama 9 hivi iliyopita, inaenda 10. Leo unaweza ukaenda na hiyo katiba ukasema ni mpya, si imeshazeeka hata kabla ya kufanya kazi, kwa hiyo huwezi itumia. Lakini tuna katiba hapa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio inatuendesha, inatusimamia na kuturatibu mpaka leo. Hiyo katiba imesababisha tugombane? Kuna mtu hapa atembei kwa uhuru? Kuna mtu hapa ana changamoto? Serikali haitimizi wajibu kwa wananchi wake? Si tunahitaji tuangalie tufanye nini kiwe bora zaidi na wapi tuendelee napo, ili tuendelee kuwa na taifa moja, taifa linalokwenda mbele likiwa na amani na utulivu wa kutosha. Na Rais kashatuahidi kwamba ataunda kikosi kazi, kitachambua, kitahoji, kitauliza makundi yote na kuja na mapendekezo ya njia nzuri ya kufikia huko ambako Watanzania wote ndiko wanakokutaka, na sio kuwa ajenda ya maslahi ya kisiasa ya katiba mpya, katiba mpya ambayo hatujui wapi tuanzie na wapi tuishie. CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.